Hi guys, karibuni kwa channel yangu. Kwa majina naitwa Mgesi and leo nataka niwafundishe jinsi ya kukata basic bodice, yani bodice ya msingi, kwa sababu kila aina ya mkato au pattern zinatokea katika basic bodice. Kwa hivyo ningependa niwaanze na basic bodice kwanza, tujue kupima dati zetu, tujue kuweka dati zetu za nyonyo, tujue kufikia hapo utakuwa umeangalia jinsi ya kuchukua vipimo. Sasa angalia jinsi ya kukata basic bodice, alafu kuanzia hapa tutaendelea. Kwa hivyo chochote kile nitakuwa nimekata, nitakuwa nawaambia muende mkaangalie jinsi ya kukata bodice ya msingi, kwa maana kila kitu kinatokea hapo. Sawa. Kwa mfano wewe unataka kukata bustier, kwa mfano wewe unataka kukata corset, kwa mfano wewe unataka kukata majumpsuit, kwa mfano unataka kukata chochote cha kuanzia huku basic bodice mpaka chini, iwe ni suruali, iwe ni nini, kwa zote tunaanzia na kwa msingi. Kwa hivyo leo nataka nionyeshe jinsi ya kukata mwanzo mwisho. Kama ulikuwa hujui ama unachanganyikiwa, fuatilia, tembea na nyinyi. Sawa? Tembea na mimi. Sawa? Asante.
Okay, vipimo ninavyotumia ni hivyo hapo. Alafu nitachora mistari yangu ya wima kwanza. Mstari wangu wa kwa manyonyo ambao napita pale kwa chuchu, alafu kwa kiuno, alafu urefu wa topu. Kupata urefu wa topu nitaanza pale kwenye kiuno, nichukue inchi 8 badala 8, alafu nitatoa moja niweke 7. Huo ndio urefu wa topu yangu. Nitachukua 8 kana kwamba ile natafuta pale sehemu za hips penye ziko. Nitachora laini zangu, alafu nawaeleza tu hizo ni laini gani. Hiyo ni ninajaribu kuandika. Hapa ni wapi? Hapa ni kwa chuchu, hapa ni kwa kiuno, na hapa ni urefu wa top. Unaweza sema ni urefu wa top ama ukasema ni kwa hip, vyovyote vile. Bega yangu ni 14, kwa hivyo ukigawa mara mbili unapata ngapi? 7. Alafu ongeza nusu ya kushonea unapata 7.5. Nitashuka na inchi 1, alafu nitachora mstari namna hii. Kupata kwapa nitashuka na inchi 7. Hili nimetumia kwa bega. Alafu nitanyoosha line. Hiyo line ambayo nitakuwa nimenyoosha ni line yangu sasa ya kifua. Juu ya chuchu napata kifua. Sasa tutasema hiyo ni line yetu ya kwapa sasa. Nachukua 3 kwa 3 kama kawaida. Hii ni standard ya mtu mdogo, 3 kwa 3. Ukiwa mkubwa na labda kifua cha 36 kuendelea, unaweza fanya 3.5, 4, inategemea mwenyewe unataka upanue kiasi gani. Nitachora round hivyo, naelewa? Okay. Tunataka kuweka dati zetu, dati za mtu. Niliwaambia ukitaka kujua dati zako, chukua kiuno chako kile kidogo, ugawe mara 4. Sawa, ukishapata jibu la mara 4, chukua ufanye nini? Igawanye mara 2. Okay. Alafu tunachora line. Kwa mfano hapo kiuno changu ilikuwa ni ngapi? 28. Kigawa mara 4 ni 7, gawa mara 2 3.5. Nitaweka hiyo line, nitanyosha. Hapo kwa kwapa nitapanda na 2.5. Tunataka kutafuta kwa kavu. Kwapa huwa imeingia ndani kidogo upande wa mbele. Kwa hivyo nitapanda juu na 2.5 namna hiyo, niweke alama.
Alafu nitaingia ndani na robo tatu. Ukiwa una kifua kikubwa, ingia ndani na nusu, usiingie na robo tatu. Robo tatu ni wale ambao wana vifua vidogo, 32, 34, 36. Ukianza kufika 38 ama 40 na 50, ingia ndani na 0.5. Sawa. Lakini kwa wale ambao wana vifua vidogo, ingia na robo tatu. Alafu utachukua hiyo sehemu, uweke line, unyooshe line mpaka hapo, alafu na curve. Tupate ile curve ya kwapa kama vile tunavyofanya kawaida. Alafu hapa utatengeza curve. Waweza tengeza na mkono hivi, au kama una ile rula utumie ile rula yako pia itakusaidia. Najaribu tu kuonyesha unaweza fanya bila rula. Sasa tunakuja kuchukua dati zetu. Nitatumia 0.5. Kama wewe pia mdogo, kifua chako ni kidogo, tumia 0.5. Kama wewe una kifua kikubwa, tuseme kuanzia 36 kuendelea, tumia robo tatu, 0.75 hapo kwa kiuno chako. Sawa? Kwa hips ama kwa urefu wa topu utarudi mbele, utapanda juu na inchi 2, alafu utanyoosha uziunganishe na pale kwa dati kama vile nitakavyoonyesha. Sawa? Narudia, kama wewe ni mdogo kuanzia kiuno chako 30 na kama kiuno chako ni za 20, tumia 0.5. Kama kiuno chako zinachukua 30 na ngapi na ngapi, tumia 0.75. Kadri unavyoendelea kuwa na kiuno kikubwa, kadri ndio unavyoendelea kuweka dati zako. Sawa? Inaenda hivyo mpaka unaweza weka inchi 1 huku, inchi 1 pande na inchi 1 pande, ukatengeneza dati zako. Inategemea na ukubwa wa inategemea na kiuno chako na kifua chako. Sawa? Nitaleta hivyo. Alafu nitaunganisha pale ambapo nimepandisha na inchi 2 kutoka kwa hips ama urefu wa topu namna hii hivyo. Basi tumetengeneza dati zetu. Na naeleza tu unapanda na inchi 2 hapo. Sasa tunaweka sasa vipimo vya mzunguko. Sawa? Mzunguko wangu wa kifua ni 34, nikigawa mara 4 napata 8.5. Sasa naziweka humo, naziweka pale kwa laini ya kwapa, naweka pale kwa laini ya chuchu, naweka pale kwa kiuno, nachukua kiuno changu 28, nagawa mara 4, naongeza inchi 1, naweka pale ile ya dati. Hapa nitachukua kiuno changu, nitachukua hips zangu, gawanya mara 4, alafu niweke laini yangu. Hapo hakuna dati, kumaanisha unaona dati zangu hazikufika hapo. Hatuweki laini za dati. Alafu sasa tuchukue hapo hiyo point hapo tushikanishe na hapo. Sawa? Kama vile ninavyofanya. So kama hujaangalia ile video yangu ya kuchukua vipimo, nimeweka video ya jinsi ya kuchukua vipimo vizuri za wima na za mzunguko, na vile ya kuchukua urefu wa kifua mbele, urefu wa kifua nyuma. Nimeeleza kila kitu kwa undani ili uje uelewe hii vile ninavyokata hii bodice. Kila pattern zangu zitakuwa zinaanzia hapa. Kwa hivyo hakikisha umeanza kuangalia jinsi ya kuchukua vipimo vizuri, ushike, Uelewe, ndio uje uangalie hii sehemu hii. Ndio itakuelewa kuanzia hapa nikienda mbele, nikianza kukata patterns ngumu ngumu za mabustia za koseti, inatakana wewe ulielewa hii kwanza. Sawa? Okay, sasa hapo najaribu kutafuta, nataka kunyoosha hiyo line hapo kwa hips. Lakini kwanza acha tuchukue dati. Ukienda ukiangalia kwa ile video yangu ya kuchukua vipimo, urefu wa mbele wa kiuno na urefu wa nyuma wa kiuno ni tofauti. Ndio tunapata ile dati yetu. Hii dati yetu ambayo nachukua hapa, nachukua dati ya 1.5, moja na nusu. Alafu ninasonga kando na inchi moja hapo, alafu naiunganisha hapo kwa dati. Dati zinakuja kwa sababu urefu wa mbele si urefu wa sawasawa na nyuma. Urefu wangu wa mbele ni 16, alafu urefu wangu wa nyuma ni 14.5. Ukiondoa hizo unapata 1.5, ndio inaleta ile dati yangu hapo. Wewe kulingana na vile umejipima, kulingana na namba zako, utapata dati yako ni ngapi. Huenda mwingine dati yake hapo ni 2, huenda mwingine dati yake ni 2.5, huenda mwingine dati yake ni 1. Kwa hivyo ndo maana nasema angalia jinsi ya kuchukua vipimo ndo uje uangalie hii pattern. Utaelewa sana. Okay. Nakuja hapa kwa hips. Nimepima pale kwa hips nipate ni ngapi, alafu nije nipime ni ziwe sawa sawa tu kwa ufupi. Ndio ile siku juu na chini. Sasa nimepata na tofauti ya nusu inchi, kwa kitu kadogo tu unafanya hivyo. Sawa? Kwa hivyo hivi ndivyo inakaa. Sehemu hizi ndio zile sehemu tunashona au tunakata kulingana na ushonaji wako. Haya, sasa saa hii nataka kuweka dati za kushonea. Nitaweka inchi moja tu. Hivyo, nitapitisha hivyo ni inchi moja, inchi moja, inchi moja mpaka chini. Haya. Nataka kukata hii pattern. Hii pattern siwezi kata tu haraka haraka. Lazima nichukue ile dati kwanza, nifanye kana kwamba nimeishona ama nikunje namna hiyo ndo nikate. Unajua utaona kumepitana hapa kando. Unaona vile kumepitana? So nitachukua rula yangu niregeshe zile sehemu. Ndo kusipelee kitu nikishona ama nikikata kwa kitambaa. Unaona? Nitafanya hivyo, nirudishe kila kitu mahali pake. Hivyo. So unaona? Sasa hata nikianza kukata haitaleta shoti. Usipofanya hivyo italeta shoti, utaona kwa kitambaa chako. Alafu sasa nataka tukate. Hapa nitaweka nusu inchi juu ya bega za kushonea. Hivyo. Sasa nitaikata na mtaniangalia, nitakata hizo sehemu, hizi sehemu hivyo mpaka hivyo. Kwa hivyo wewe angalia tu vile ninavyokata.
Hii ni alama kuonyesha hii ni bodice ya mbele. Kwa hivyo nitakata kwa mkunjo. Kwa hivyo hapo nimeandika mkunjo. Ukiandika pattern yako hivyo ndio ile ukiekelea kwenye kitambaa unajua nafaa nifanye nini, nikunje kitambaa. Usipoandika utajisahau ukakata ikiwa moja peke yake. Hii karatasi nimetumia ikiwa moja peke yake ili niweze kusave karatasi. Lakini kama una uwezo kata karatasi zikiwa mbili, haina tofauti, bora tu ujue kuna kukunja. Okay, hivi ndio inakaa. Si unaona? Unafaa ukunje hivyo ukikata. Unaona ukikunja hivyo tayari unaona kifua kishaanza kujileta shape. Sawa, wacha niende nifanye kana kwamba nashona ndo muone vile ambavyo ninavyosema ukienda ukishika hizi darts vile itakuwa nguo itakuwa na shape nzuri. Hii bodice ya msingi ni nzuri sana. Mimi huwa naambia wanafunzi wangu, jaribu ushike hii, uwe makini na kushika hii. Kila kitu kinaanzia hapa. Ukishika tu hii, hata ukiamshwa usiku naambiwa kata basic bodice ya msingi na mikono yake, unaweza. Basi utakuwa uko tayari kwa kushona. Unaona nimeweka zile dati zangu, angalia vile zinakaa. Unaona inakaa tayari kama shati, blouse. Haya, tuendelee tukate ya nyuma sasa. Tukikata ya nyuma, naanza kuchukua zipu. Nachukua allowance ya zipu inchi 1.5 mpaka chini. Haya, kama vile ya mbele, lakini kumbuka ya nyuma ina tofauti, urefu wa nyuma uko tofauti. Nikachukua laini yangu ya kifua 10, nikachukua laini yangu ya kiuno, laini yangu ya kiuno sasa hii ni 14.5, maana nyuma ni kufupi, hakuna maziwa. Hiyo ndo tofauti. Na utapata ukitumia hii njia, nguo yako inakuwa na shape nzuri kabisa pale kwa kiuno. Zipu haita tunatuna. Umenielewa? Unachukua vipimo vyako wa kifua, unachukua kipimo chako cha kiuno ambao sasa si 16 kama ya mbele, yangu ni 14.5. Nachukua tena hizo alama hapo, alafu nachukua urefu kama vile nimevyochukua urefu wa mbele. Pale kwa kiuno nikashuka na 8, nikaondoa inchi 1 ikawa ni 7, nikapata laini yangu ya pale kwa hips ama urefu wa top. Tuko pamoja jamani wenzangu. Kama mnaona huelewi, rudia hii video kuiangalia polepole, kuitazama. Andika kwenye comment section kama umeelewa. Andika kwenye comment section kama una changamoto wapi na wapi. Sawa, nimeenda polepole na hii video ndo maana ni refu. Nataka muelewe jinsi ya kukata basic bodice ya msingi. Hapa ndo kila kitu kinaanzia, sitaki kwenda haraka. Tumeelewana? Sawa, tuendelee. Hapo ndio watu wengi wanakosea. Urefu wa mbele sio urefu wa nyuma. Tafadhalini, mbele kuna manyonyo, kuna kifua kimejaa, nyuma hakuna. Haya, naweka vipimo vyangu vya na bega na shuka na inchi yangu moja kama kawaida, nachora mstari. Hebu angalia vile hii mstari wangu nimeuchora, pia angalia. Alafu ninachukua tena inchi 7 ya kwapa kama kawaida. Nachora line hivyo.
Hiyo ni laini yangu ya kifua. Hii ni laini yangu ya manyonyo ama kwenye chuchu. Laini yangu ya kiuno, urefu wa top ama laini yangu ya hips. Hapo kwenye kiuno nina ndoa 0.5. Hii ni ya kusaidia nguo iwe itoe ile kutunatuna kwa zipu, kwa marinda. Rinda lako litatunatuna. Halafu nitanyosha line kwenye hizo sehemu ninaonyesha. Tena kanuni nyingine, ukiona wewe una kifua kikubwa kama kawaida, kama kwa dati yako ulitumia 0.75, hapo kwa zipu tumia 0.75 kuingia ndani, sio 0.5. Mnanielewa? Kama ulitumia dati ya inchi 1 mbele kwa sababu maziwa yako ni makubwa, ukija huku nyuma hapo kwa kiuno nimeingia na nusu inchi, ingia na inchi 1 kulingana na vile maziwa yako iko. Mnanielewa? Ninakuja ninachukua chuchu kwa chuchu, laini zangu za dati. Nimewaeleza vile mnapata laini zako za dati. Sawa? Hapa najaribu kueleza na ninachukua kuanzia hapa. Sawa? Na kuanzia hapo inchi 4 4. Nimechukua inchi ngapi? Inchi 4. Alafu nitanyoosha line. Nakuja hapa. Najaribu tu kunyoosha hii line ya kifua. Dati yangu hiyo naiweka hapa. Nakuja nachukua 0.5, 0.5, nusu inchi. Napanda juu na inchi 2. Nachukua na unganisha na huko juu, naunganisha na huko. Unaona? Kule kwa inchi ya kifua. Dati za nyuma zinapanda mpaka juu, tafadhalini. Huko hakuna manyonyo. Sawa, hakuna nyonyo. Hizi ndo sehemu zile zitakazoshonwa. Haya, nitashuka na inchi 2, nitapanua na inchi 3 kama vile nilivyopanua inchi mbele. Ya mbele nilipanua na 3 kwa 3, lakini ya nyuma napanua na 2 kwa 3. Wewe panua na zile namba unazotaka. Unaweza enda pia ni 3 kwa 3 vile unavyotaka shingo yako iwe. Hapa nafundisha tu basic, yani msingi vile unaweza anza. Huko ni nyuma. Natafuta katikati yake ya kwa hapa, naingia ndani na nusu inchi. Kama wewe ni mkubwa tena, ingia na 0.25. Usiingie na nusu inchi kama unajua na maziwa makubwa mbele. Sawa. Ingia na 0.25. Alafu utaongeza curve yako nzuri hivyo. Igonge hapo kwa line ya kwa hapa. Samahani. Naweka vipimo vyangu vya kifua 34 gawa mara 4, niweke hapo, niweke line yangu ya naanzia hapo. Umeona pale naanzia hapo kwenye nimeingia ndani, sianzi mwanzo. Alafu napata naandika kiuno changu, naongeza na dati yangu ya kushona, naweka hips zangu hapo, alama za hips zangu, alafu nachora line hivyo.
Kitu kingine nilitaka kuongezea ni vile ambavyo nakata hii bodice, unaweza ikata direct kwa kitambaa chako. Hakikisha tu unaongeza vipimo vyako vya kushonea. Kwa mfano ile line ya chuchu ya kuweka dati, badala ya kuweka 3.5 directly, wewe unaweza weka 4, ndio pale ukijashika dati inarudi mahali pake.
Alafu sasa huko nilitumia inchi 1.5. Sasa najaribu kusawazisha. Kwa sababu hapa niliingia ndani kidogo itakuwa na curve. Sasa nafanya kurudisha inchi 1.5 ndo line yake ninyoshe. Utaona vile itakuwa na tofauti kwa sababu niliingia ndani na nusu inchi.
Kama uliingia na 0.75 utaona curve yake itaingia ndani sana. Unaona? Hivyo. Naweka nusu inchi ya kushonea, usisahau. Nanyosha laini, alafu nitakata. Angalia ninavyokata tafadhali. Ukijua kukata bodice yako ya msingi, nakwambia utakuwa hutatiziki. Hata watu wakikwambia tukatie nguo, ukitumia tu hii unaweza toa nguo nzuri sana. Si lazima hata uchanganye mambo mengi. Jua tu hii, shika tu hii kwanza. Kama wewe unaanza, usichanganye mambo mengi kwanza. Okay. Sasa hivyo ndo nachora sasa, ninaweka zile allowance za kushonea inchi moja kama vile nilivyoweka ya nyuma. Hivyo. Alafu nitanyosha hivyo. Alafu kumbukeni, unapoenda kukata kwa kitambaa, usisahau ya nyuma pia hakuna dart. Si tumesema hakuna kifua. Kwa hivyo ya nyuma haina dart ya kwa maziwa kama vile tulivyofanya ile nyingine. Naona hapo umenielewa. Sasa nilikuwa nasema hapa kwa mwisho wa top ama blouse, ukienda kukata kwa kitambaa hakikisha umeongeza inchi moja kwa ajili ya kupinda tu. Sawa, hiyo napenda kuweka kwa kitambaa. Sasa ukienda ukishona namna hii, acha nikunje kana kwamba nashona. Hivyo. Hivyo ndo utaenda kushona. Nalegeza tu hizi sehemu ndio vile sababu ni karatasi. Unaona? Kiuno chako hapo kitakuwa kimeingia ndani. Sasa imagine iko hivi alafu ushike na hizo dati, inaleta shaping nzuri sana. Haya, pattern zangu ndio hizi ambazo tumekata. Ya mbele na ya nyuma. Ya nyuma itakuja hivi, ishikanisha na mwenzake. So unaona saa hii ya mbele unaona iko ndefu kushinda ya nyuma, iko refu kushinda ya nyuma. Sasa ukija ukishika dati yake zitapatana vizuri ukishona namna hiyo. Ndio maana nakwambia urefu wa mbele na urefu wa nyuma ni tofauti. Ukianza kutumia hii njia na kufundisha, bodies zako zitakuwa zinakaa safi hata bila kutumia mabusti ama maprincess. Ukitumia tu hii, weke dati yako kando na uwekee mtu hivi, umtengezee shirt hii top na utengezee na skati yake ya pencil, na bora tu umeitoa vizuri. Utashangaa ni fundi gani huyo amemshonea. Sawa? Okay. Ukitaka kukata mikono sasa unazunguka hii, unazungusha hivi, unaangalia ni ngapi hapa na 8.5. Alafu sasa tuonane katika jinsi ya kukata mikono. Unazungusha tepu hivyo upate zile namba. Najaribu tu kuangalia zote zote mbele na nyuma ni ngapi. Asanteni.
Na kama umefikia hapa, umeweza kunufaika na masomo haya, tafadhali nakuomba uweze kunisubscribe ama kulike, ama kama kwa kweli hii video imekusaidia, comment hapo chini useme asante dada, nimekuelewa. Hiyo itanitia moyo mimi niendelee kutoa videos nyingi zaidi ya masomo. Kwa kweli nina mambo mengi ningependa kuonyeshana, lakini vile ambavyo watu wana engage ndivyo ambavyo inanitia pia morali. Lakini nashukuru, na nataka jambo moja tu niwakumbushe ni ukiwa unajifunza online, jaribu kufanya mazoezi. Kwa mfano sasa hivi tumefanya basic bodies, tumejifunza jinsi ya kutumia vipimo. Hakikisha hiyo wiki kabla nikuja niweke tena video wiki nyingine, hakikisha umefanya mazoezi ya jinsi ya kukata, jinsi ya kuchukua vipimo na tepu mpaka unajisikia umekomaa.
Mazoezi ndiyo yatakufanya uwe fundi mzuri. Hiyo tu ndio siri. Sawa, asanteni.